Toka tumeshuhudia kwenye mitandao ya kijamii msanii Alikiba akiwa anadaiwa kuachana na mke wake kutokana na ishu za talaka ambazo zilikuwa zikiendelea kule mahakamani Mombasa, Kenya. Na baada ya pale tukawa tunamwona Alikiba akihang out na watu wengine, huku picha zikikonektiwa na vidoti doti vikikonektiwa, kikielezwa Alikiba yuko kwenye penzi jipya, mara leo ataonyeshwa huyu, kesho yule na vitu vya namna hiyo. Hatukuwahi kumsikia kikiri chochote. Hasa leo hii amefunguka Kiba kwenye kipindi cha XXL Clouds FM na kukiri ya kwamba ni kweli yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na nani yuko naye? Na je, tutegemee ndoa ama nini kitaendelea? Karibu hapa Ayo TV. Naitwa Vido Vidoxi, msikilize Alikiba mwenyewe anafunguka.
Of course kuna watu wengine wanakaa bila wapenzi.
Eh,
Mimi mpenzi ninao, of course, nina mpenzi.
Kwa hiyo uko single.
eh.
Na namkubali sana.
Unamuoa lini?
Ah, sasa wewe unataka kunilazimisha.
Ndio ule ule ninayemjua mimi au mwingine?
Huyo huyo unamjua wewe.
Unamuoa lini?
Nyama tu.
Wambea wanasema kwamba Alikiba unakuwa unakosa uhalali wa kuyaimbia mapenzi kwa sababu hatumjui mpenzi wako, na wewe you are a big star, yani kila vitu kama hivyo vinatakiwa kuwa wazi.
Hamna sehemu ameandika hivyo. Yaani kuna vitu vingine watu tunalazimishana tu.
Eh,
Mm.
Unajua nataka kujitafutia hasad.
sema.
Hata dini yenyewe inasema usijitengenezee hasad bana. Wewe kama una hela zako ficha.
Eh,
Usituonyeshe.
Mm.
Umeelewa? Kwa sababu mtu atakapotengeneza neno watu kama 20 tayari ushajitafutia ugonjwa.
eh.
Mm.
Utaanza kuzitafuta sasa kwa sababu walikuona una hela.
Mm.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
So vitu vingine si kwa kujitengenezea hasad.
Anaficha. Hata ndoa itakuwa ya siri.
Yeah.
Subiri narudi, subiri.
Sawa sawa.
Hebu subirini kidogo. Tunarudi when we come back. Hatari Alikiba na Jay Melody utasikiza.